Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naita Kasime Janete, ninatoka Mongbwalu, Kongo.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Hebu rudia kajina kako.
Kasime.
Twende taratibu, twende.
Eh?
Kasime.
Kasime Janete.
Kasime Shaneti.
Ndiyo.
Twende.
Ninamshukuru Mungu, Mungu ni mwema sana.
Amen.
Ninakuja hapa kumshukuru kwa makuu yenye ananitendea. Nilikuwa njiani niko nakuja, ni mara kwanza yangu kufika huku.
Sawa.
Nilikuwa njiani napita Kampala. Kufika Kampala naingia ndani ya gari. Kuingia ndani ya gari nauliza njia ya kwenda Arusha, wananiambia ingie ndani ya gari. Ninakuja wananiacha kunjia, sijui njia ni wapi, sijui nitaenda wapi.
Sasa ulifikaje hapa?
Hapa ninaingia gari tatu, ya tatu njoo Mungu akanitumia Msamaria, akanisemia usiogope, nitakuoneshea kila kitu.
Sasa umefika na ulikuwa na shida gani sasa?
Na siku tulianja semina nikasikia neno linasema kila mmoja anayokamatiwa na huduma wake, nataka Mungu amfungue. Nami nashukuru Mungu amenifungua huduma. Huduma yote ilikufa, hakuna huduma. Hata nikisema Mungu nani
Wewe ulikuwa unafanya huduma? Huduma gani?
huduma ya kuimba, huduma ya unabii, injo ni huduma yangu
Oh, kule kanisani unakolelewa na pastor.
ndiyo, lakini yote imekufa.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu, wakati nilikiasema Mungu, nani ataniokoa? Nani atanisaidia?
Ndio.
Rafiki yangu ananiambia kuna kuwa mtumishi yu anatenda maajabu na miracle, kama unaenda atakuombea na utafungua. Ninashukuru sana, ninashukuru sana Mungu, nimefunguliwa.
Kwa hiyo umeamini, umefunguliwa. Umekuja na nani?
Nimekuja mimi peke
Peke yako. Na Yesu ni mwacha wapi?
na Yesu.
Na